Hivi yule mshikaji wako vipi yule?
Mshikaji wangu gani?
Si huyo ambaye sauti yake imevuja huyo, avujisha sauti za mwanamke. Yule si mwanao yule?
Mi sikia, yani hapo tuachane na mambo ya mwanangu wala nini. Yani mi kwa ninavyomfahamu yule, bahati mbaya, yani
Bahati mbaya kivipi? Unajua hizi simu zina password, zina nini? Yaani bahati mbaya kivipi? Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu ukivisikia, ukiviangalia unauliza mtu huyu mtu alikuwa na dhamira gani?
afu kulikuwa na haja gani ya kuanza mwanao, sijui mshikaji wako, kulikuwa na haja gani?
Ah, no, yani wewe si ni mtu ambaye mnafahamiana. Kwa kama mtu mnafahamiana mpaka namba unayo, ina maana ni mtu ambaye anaweza kuwa ni rafiki yako. Yaani mimi ninachojaribu kujiuliza tu kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kuachia sauti ya wewe unazungumza na mpenzi wako.
Wewe una uhakika gani kama yeye ndo ameachia?
Simu ni ya nani?
Yani wewe una uhakika gani kama yeye ndo ameachia?
Simu ni ya nani?
Unajua sikia yangu, yani mimi
Yaani unataka kuniambia kwamba eti mimi hapa simu yangu hii niongee na simu alafu usikie sauti, yani sauti nilikuwa nimeongea na wewe au na mtu mwingine imevuja. Hivi simu yangu ina Face ID hapa. Yaani wewe umeingiaje kwenye simu yangu?
watu siku hizi wadukuzi Medi.
Au unadukuaje kwenye simu?
Afu wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe Medi unajua hiyo michezo ipo, unaelewa?
Mimi najua nini?
Hiyo michezo watu kuchukua vitu vyako kwenye simu.
Michezo gani?
Mimi sina cha okay, sielewi, yani sielewi.
Ah, unachukuaje kwenye simu yangu, email yangu, huna nini?
Lakini kwa namna ambavyo na yani sidhani, sijui, yani sijui, lakini
Au alikuwa anataka kumprove mwanamke B ama A kwamba huyu kwake si kitu.
kwa nini afanye hivyo? Kwani kwamba yani katika maisha yake hajawahi kuwa na mwanamke mkali zaidi ya Mena mpaka afanye hivyo? Au hajawahi kuwa?
Au labda kuna namna, au kuna namna aliwahi kusumbuliwa. Kwa akaona labda sasa hivi nimekupata, ngoja nikutese au nikufanyie kitu kama hiki.
Hapana, na yani mimi sitaki kufikiria chochote kile ambacho wewe unafikiria au nini.
Yaani mimi najaribu tu kuwaza. Yaani mimi nacho,
Mi naona tuachie tu wenyewe, yani tuachie tu wenyewe. Tumwachie Mina, afu watu wasimbeze sana Mina. Eti oh, sio type yako, sio nini. Sasa hii type yake nani?
kwani mimi na umri gani?
Yani wanazungumzia sio type yako kwamba Mina.
Kwa maana Mina ni star
Kuna comment moja niliona eti mtu anasema Mina ilibidi uwe na waheshimiwa, sio uwe na watu gani, uwe na watu gani. Mimi nachoona guys, moyo huwezi kuelekeza upende wapi.
na mapenzi hayana cheo wala umri.
Mapenzi yani hawa ndo wanafanya watu wasikwe kwenye mahusiano na watu wa kawaida, kwa sababu kwa kuogopa watu wataona mimi sio type yangu, mimi sio type yangu.
Mtu anaweza kupendana na mtu yoyote. Au kwa sababu anamuona nani Mena ni classic fulani, kwa anamuona kama jamaa hawezi kumudu kifedha.
Kawaida na yule jamaa ni ngoja kwanza, yule jamaa ni mchakalikaji, ana biashara zake, sio moja sio mbili, yani si unaelewa.
Au amefanya ili kuboost biashara zake.
Ameteleza, yani si unajua kuna, yani ameteleza tu, kwa sababu sio kwamba yani labda mahusiano yao labda ameanza jana au juzi, inawezekana mahusiano yao ya muda mrefu.
Au asije kama amefanya ili kuboost labda.
Kwa nini itokee sasa hivi? Kwa mimi sitaki kujaji sana, na sio kwamba eti kwamba labda sijui namtetea au nafanyaje. Hapana, of course hata ningefanyiwa mimi pia ingeniumiza, umeelewa?
Of course.
Jamii ambayo tuko nayo, watu au watu ambao mimi wananizunguka wanataka tu kuona tu dini kazi zake na sio maisha yangu mengine.
Watu wanachukulia vitu serious sana.
Watu hawataki kujua mimi huko nikipenzika huko nikiumizwa huko nakuaje au nikifurahia huko nakuaje.
Sisi labda tuwape pole tu wote wawili.
Understand? Mimi nawapa pole, lakini pia waache kuwabeza. Yani acha, yani waache. Yani hivyo wameteleza, alafu ni vitu
Inawezekana wameteleza kweli. Na I'm very sure inawezekana pande zote mbili wanajutia kitu ambacho kimetokea.
alafu sasa yani tu
Na nadhani labda kwa upande wa mwanaume anajutia zaidi kwa sababu simu ime sasa hapa hatuwezi kujua kwa sababu simu zote mbili zimeongea. What if ni A imerekodi au ni B imerekodi, whatever.
simu ambayo ina rekodi si ile ambayo inasikika vizuri, na huyu jamaa si ndo ambaye anasikika vizuri.
Lakini yes.
Kwa hiyo mimi nachohisi, unaelewa? Mimi nachohisi hivi, kuna uwezekano pale wakati yule jamaa anaongea na Mena, kuna mtu mwingine ambaye alikuwepo pale ambaye alikuwa na rekodi.
Okay, pembeni na simu nyingine.
Umeelewa?
Sio kwamba kwenye simu yake imefungwa application ina rekodi kwenye simu.
Yaani sio kwamba yule jamaa, sio kwamba yule jamaa alikuwa anamrekodi Mina.
Lakini kumbuka iPhone zinasema kurekodi kama tunaongea. Na inatoka notification sasa.
Yaani iko hivi.
Na inasema kwamba your call is now being
Oh, nisikilize Medi. Mfano, mimi sinaongea hapa labda na Jackson, nimeweka loudspeaker, si ndio? Wewe hapo weka kidudu, weka ya kurekodi.
Na nani ya kurekodi pap
Ehe. Hata kama usiniwekee hivi, ukakaa tu hapo unachezea simu. Unaelewa? Huko una rekodi, mimi huko.
ukawa na record.
Na sasa hivi watu wengi, yes, watu wengi sasa hivi Medi tunaweka loudspeaker.
Yes, yes. Sasa nimeelewa. Hatuna nani, hatuna haja ya kuwalaumu hao. Inawezekana hii ndio scenario imewakuta. Kwamba pengine kuna mtu anataka kumkomesha jamaa, pengine anaona wivu kwa sababu yuko na yule, kwa kaamua kucheza ule mchezo.
Yes, alafu ehe. Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Kwa hiyo na sasa hivi asilimia kubwa sasa hivi tukiongea watu tunapenda kuweka loudspeaker.
Yes, mbaya sana.
Wewe Medi ukishika simu yako hapo una record, mimi sijui kama una record.
Mtu anaweza kama amekaa kule akarekodi na ukarekodiwa vizuri tu.
Na tunafahamu. Kwa mimi nina Sitaki kumlaumu huyu kaka, sitaki kumlaumu Mina kwa sababu tunajuaga watu wanafanya mambo mengi, watu wanaongea vitu vingi sana kwenye mapenzi, Medi.
Yeah, of course.
Yaani watu wanaongea vitu ambavyo hata jamii vikiwekwa wazi jamii itawashangaa. Lakini Mina kitu alichoongea ni cha kawaida. Kumwambia mpenzi wangu unipendi, kumwambia sijui ni vitu vya kawaida ambavyo wapenzi wote wanaongea hapa duniani.
Kweli.
Umenielewa? Yule kaka inawezekana alikuwa anaongea na Mina, akaweka loudspeaker, yule mtu akarekodi.
Alafu kuna mtu pembeni akawarekodi.
Kwa sidhani kama huyu si, yani mwisho wa siku tuache kuwalaumu jamani, hivi vitu vinatokea.
Tumsikie jamaa mwenyewe labda ana comment gani.
Kakataa kuongelea.
Dizzim Online, una shida gani?
Hatukuwa tunataka tu tusikie neno lako kuhusiana hivi vinavyoendelea. Ulidhamiria au bahati mbaya?